Ila ukiacha kuisoma matukio hayo yanakoma. Sikiliza hii. Unapoisoma Biblia unashindwa kuelewa, hata kama ni kisa au hadithi, unajikuta akili inashindwa kuweka mtiririko ili uelewe. Kila ukipanga kuisoma Biblia unasahau, ila mambo mengine unakumbuka. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo ukiziona utambue kuwa kuna uwezekano mkubwa umeanza kushambuliwa akilini. Sikiliza, kama kuna sehemu shetani anaitaka ni akili yako. Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 fungu la 3 hadi la 5. Fungu letu kuu limetokea hapo. Yule msomaji wetu sijui leo yuko wapi, ananisomea vizuri sana yule bwana. Sawa sawa, na mimi nimeshafika hapo tayari.
Nimeshafika.
Twende sasa.
Wakorintho wa pili 10 na fungu la 3 inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Sura ya 10. Ndio. Ndio. Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Stop hapo. Unaweza ukatuona tumekaa hivi tumetulia namna hii, tumekaa tunasikiliza. Unaweza ukatuona tunatembea, unaweza ukatuona tunajadiliana, unatuona katika mwili, lakini staili yetu ya kupigana sio staili ya kimwili. Tunapigana kwa staili gani? Nini kinachoendelea? Endelea kidogo ndugu yangu hapa.
Fungu la 4 inasema, maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio. Rudia tena hapo, rudia tena hapo.
Inasema maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Silaha za vita vyetu si vya mwili. Hatutumii mapanga, hatutumii bunduki, kuna kitu tunakitumia. Endelea. Ndio.
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Endelea kidogo.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Stop. Nitazameni. Pale juu tumeambiwa tunaangusha kitu gani? Pale mwanzoni kabla ya hiyo ngome. Ametutafsiria hizo ngome ni kitu gani? Rudi tena pale ulipopita hapo kidogo hapo. Tukiangusha ngome hapo. Nataka tufundishane, sio kuhubiriana, ili tuelewe vizuri.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Si za mwili, Hata kuangusha kitu gani?
Ngome.
Kwa neno ngome mpaka hapo hujaelewa hizo ngome ni ngome majengo, ni ngome maukuta makubwa, au ni ngome kitu gani? Sasa twende, endelea sasa, inatafsiriwa baada ya hapo.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Stop. Tukiangusha majumba,
mawazo.
Kwa hiyo ngome hapo ni nini mpaka hapo? Sasa niangalie. Target ya shetani ya kwanza kwenye maisha yako ni akili yako. Anajua hiyo akitawala, ametawala kila kitu. Na hapo ndipo anapojenga ngome zake. Na ngome haijengwi usiku mmoja. Ngome inajengwa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Wazo moja linaingia, linakaa. Likikaa akifaulu analeta lingine la pili. Likikaa anaendelea kujenga, anaendelea kujenga. Anasema inajengwa mpaka katika kichwa chako. Siongelei vitu vya kugusa, siongelei tangible, naongelea katika roho. Akili yako inajazwa ngome, na ngome iliyojaa humo sio ya kimungu, ni ngome ya kishetani. Na hapa haongelei wapagani, hapa anaongelea watu waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wako ndani ya kanisa, lakini katika vichwa vyao kuna ngome za shetani. Unasema pastor, inawezekanaje hii? Rudi tena hapo, ile fungu ambalo umepita hapo. Sikiliza.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Elimu ya nani?
Ya Mungu.
Niwaulizeni, elimu ya Mungu inatolewa kwa wapagani au kwa Wakristo? Hapa ndio tunafundishwa elimu ya Mungu hapa. Lakini unaweza ukajikuta elimu ya Mungu ambayo unayo ni ngome ya shetani na sio elimu ya kimungu.
Unasema bado sijakuelewa. Nakupa mfano. Yesu akamwambia, ninyi mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ndivyo tunavyoanza hivyo. Sasa nisikilize hapo. Nataka nitoe mfano kwa kutumia vitabu vyangu hivi viwili. Umeona kitabu cha kwanza eh? Umekiona eh? Umeona kitabu cha pili? Umekiona eh? Kati ya hivi viwili kipi kikubwa? Hiki cha pili eh? Haya, twende vizuri. Kwa hiyo kidogo nimekiweka mbele, kikubwa nimekiweka nyuma. Simuona jinsi ilivyo? Sasa iko hivi, akili yako jinsi ilivyo imeundwa katika mifumo miwili mikuu ambayo nimeisema na kuirudia mara kadhaa. Ya kwanza inaitwa conscious mind, akili ya utambuzi ambayo unatambua kilichopo. Yaani ukiona hii unajua hii ni meza, ukiona kitu kinapita unajua kabisa hiyo ni feni inazunguka. Kwa mfano sasa hivi hapa feni inazunguka. Kwani unaiwaza feni inavyozunguka? Si unasikiliza huku? Lakini feni inafanya nini? Lakini hujui kwamba kuna feni inayozunguka. Ha? Kama hivi nilivyoisema ndipo akili yako imeanza kuifikiria feni. Tuko sawa? Naongea na watu au na binadamu. Sasa iko hivi, chochote ambacho unakiona hapa sasa hivi ukizunguka hivi, macho yako yakiona hicho kitu kimeingia kwenye conscious, ndio maana ukakitambua, lakini kwa sababu huna kazi nacho kinahifadhiwa kwenye subconscious, likitabu likubwa. Mpaka hapo tumeelewana? Subconscious haijai, memory yake haijai. Kila unachokiingiza kinaingia, kila unachokiona kinaingia. Yaani hata unavyoona mti hapa, unavyoona hapa kibweta kilivyo, kila kitu kinaingia hapa. Yaani wewe hapa ulipo huhangaiki na hizi rangi za kibweta jinsi zilivyo, haikuhangaishi hii background ilivyo, sio kazi yako. Hapo unasikiliza neno, lakini kwa sababu unaponiangalia mimi, macho yako yanaona mpaka kule, hiki ambacho huna kazi nacho kinarekodiwa kwenye subconscious yako, kinakaa. Siku ukienda mahali ukaona rangi kama hii, subconscious yako inaenda kwenye memory disk yake, inaanza kuangalia hiki ambacho tumekiona kinafanana na nini, inaanza kusearch, ina search, ina search, ndipo unasema lakini hii rangi sio ngeni kwangu, lakini style ya maandishi sio ngeni kwangu. Unahangaika, hivi niliona wapi? Inaendelea kuitafuta, inazunguka, inazunguka, mwisho inaleta pap, inakwambia ilikuwa ni mahubiri ya Nyegezi. Ndipo nakumbuka, ndio maana kuna watu ukiwaona akili yako inahangaika, hivi huyu nilimuona wapi? Unaanza kuhangaika, hivi tulikutana Mwanza au tulikutana labda Iringa au tumekutana Dodoma? Unaanza kuhangaika kwa sababu siku ulipomuona mlikutana kwenye sherehe, mlikutana kanisani, ulikuwa huna kazi naye. Kwa hiyo lakini macho yalimuona, ikapelekwa kwenye subconscious, ikasema huyo huna kazi naye, mtunze tu. Kwa hiyo unaona pap, inaenda inatunzwa kwa pap. Ikitunzwa huko, siku inakuja unahangaika nayo. Shetani anajua hii kanuni, ndio sababu cha kwanza anachokitafuta ni akili yako, na kwenye akili yako hahangaiki kwamba akupate leo, hata akikupata miaka 20 ijayo hana shida. Sasa sikia tunapokwenda sasa. Baba yako ni mkali, baba yako ni mbabe, baba yako anakuchapa ukikosea, baba yako anakunyima chakula ukikosea, na wewe ni mtoto umeingia, wote mnaogopa baba yako na inawezekana umekuwa kwenye ukoo au watu ambao kuwa unaona hivyo, alafu ukifika kanisani unasikia sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni. Nisikilize vizuri, neno baba likitamkwa, subconscious yako inaenda kutafuta kwenye hard disk yake, memory. Huwa baba, ukisikia baba nini kinakuja? Subconscious inaanza kutafuta, inatafuta, ikitafuta inaenda inampata baba yako, habari ya kwako, inampata baba wa jirani. Mwisho nasema basi kama baba yuko hivi na wa mbinguni yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo inafananisha baba yako na baba wa mbinguni. Kwa kila ukisikia baba yetu uliye mbinguni, unaambia ndiye Mungu huyo. Kwa hiyo akili yako ina tafsiri sawa na baba aliyekuzaa. Kwa hiyo kwenye akili yako unaanza kuwa na Mungu mbabe, Mungu anayechapa ukikosea.
Kwa usiku ukipata hasara kwenye biashara yako unasema nimefanya dhambi gani? Ananiadhibu. Maana huwa baba anaadhibu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Unaanza kuipata vizuri sasa, eh? Kwa hiyo baba ambaye anajengwa kwenye akili yako, kila ukisikia mchungaji akihubiri hapa mbele akisema Mungu ni baba yetu, unaanza kusema hey, nina dhambi, nitaombaje leo? Kwa sababu baba yako huko umekosea, alikuwa anafanya nini? Unaanza kunielewa sasa, eh? Kwa hiyo tunajengwa na dhana hiyo, tunakuwa nayo katika makanisa yetu. Unaendelea kuamini baba aliye namna hiyo. Yesu anapokuja analeta taarifa ya baba mwingine tofauti na yule ambaye tumemzoea. Anasema baba ambaye namleta ni nani? Anasema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anasema hatuja kuelewa bado. Anasema basi aliyeniona mimi amemuona Baba. Haleluya. Filipo akagoma akasema tuonyeshe. Akasema ni hivi, nimekaa na wewe siku zote hujaniona. Akasema sijakuelewa. Akasema mtu aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa lugha nyingine, tabia nilionayo mimi ndivyo Baba alivyo. Niwaulizeni swali. Yesu alikuwa anawatendeaje wa dhambi akikutana nao? Alikuwa anakata masikio? Eh? Eh? Mmekumbuka yule jamaa aliyekuja kumkamata Yesu siku ile, Kefa akashindwa kuvumilia. Akasema ujinga kama usiwezi kuvumilia huo. Yaani mnamkamata mwalimu, nilikuwa naona kabisa hapa, akatoa. Ile amekata sikio limeanguka chini, angalia Baba wa mbinguni alivyo. Akaokota, akagundisha. Alafu anambia Kefa, rudisha upanga wako mahali pake. Anasema hivyo ndivyo baba yenu alivyo. Lakini shetani ameanza kutujengea dhana nyingine kuhusu baba. Imeingizwa kwenye akili zetu, imejaa kwenye akili zetu. Ndio maana hata unapoenda kupiga magoti ili uweze kuomba, cha kwanza unachowaza, dhambi zangu, hivi atanisikia? Hivi kweli ananikubali? Hivi kweli hivi nilivyo kweli anaweza kuniitikia? Nisikie, nisikilize. Mnamjua Samsoni? Eh? Eh? Mnamfahamu Samsoni? Habari yake inayosemwa sana ni Samsoni kwenda kwa Delila, si ndio hivyo, eh? Huyu baba mwacheni kama alivyo. Aliwahi kuchukua changudoa mwingine kwenye Biblia kabisa. Na mwandishi wa Biblia badala ya kupindisha maneno anaacha hivyo hivyo kama yalivyo. Anasema akaenda Gaza, huko akakutana na mwanamke kahaba. Asema akaingia kwake. Wakati yuko humo ndani akaambiwa lango limefungwa, sasa unauawa. Sikiliza, Biblia nayo inasema Roho wa Mungu akamshukia. Hivi mnanielewa? Lakini Roho wa Mungu akamshukia, sema zile nguvu za kumuona anapigana, anavunja watu, sio anafanya hivi, sio zake, ni Roho wa Mungu. Sasa leo yuko amesema amenunua changudoa, yuko kwake kwa changudoa leo. Sasa imekuwaje? Sema Roho wa Mungu amemshukia. Wapi? Kwa changudoa. Roho wa Mungu. Hebu nitazame, sikia. Mungu anapoingilia kati mambo yako, sio kwa ajili yako wewe, anatetea jina lake. Haleluya. Unapona Mungu anapambana na watu ambao wanashambulia biashara yako, sio wewe, yeye anajitetea mwenyewe kwako, maana yeye ni dadi. Haleluya. Haleluya. Ukianza kumuona Mungu katika sura ya dadi, ukianza kumuona Mungu anayejali, unasema sasa hivi Mungu kwa nini? Ina maana Mungu ameunga mkono habari ya Samsoni kuingia kwa kahaba? Kuingia kwa kahaba ni kosa, liko pale pale. Lakini saa ile Mungu hamtetei Samsoni, Mungu anatetea jina lake yeye.
Haleluya. Maana Mungu anajua kwamba Samsoni akifia kule, mwisho atakuja kusema vibaya. Sikiliza, kama akili yako itaanza kubomoa dhana ya kwamba Mungu anakuchukia, ukaitoa hiyo dhana, ukaweka Mungu anakupenda, ukajua Mungu anajitetea kwako ili wewe usidhuriwe, lakini anajitetea yeye, hutakuwa na msongo wa mawazo. Haleluya. Sasa muone Mungu kama dadi. Siku moja nimepigiwa simu. Nimefika tu nyumbani ile, nimefika nyumbani baada ya kazini saa 11, nikafika nyumbani pale, nimekaa na kina Dani na kina Junior, tukaanza story kidogo hapo, story. Na kwa nyinyi ambao mnakuza watoto sasa hivi, hii ni ushauri wa bure nawapa. Fanya urafiki na watoto wakiwa wadogo, ili anapokuwa akuamini kuwa msiri wake. Haleluya. Ili siku akiwa na shida zake, break ya kwanza ni kwako na sio kwa marafiki. Kama mtoto wako ana ujasiri wa kukwambia leo nimevuta sigara bila woga, wewe ni dadi. Naongea na watu au na binadamu? Ni kagumu. Kama anaogopa kukwambia, kuna siku atamwambia mtu mwingine leo nimevuta sigara, na yule atamwambia sports sio nzuri, chukua SM. Kwa najaribu kutengeneza, kuwajengea kwenye akili zao kwamba baba ni baba, ni dadi, tunaongea, tunajadili, wawe huru kuniambia vitu vyao. Na sikiliza, nikimkosea, kwa mfano nimemkanyaga au huenda amekosea, alafu nikamwambia wewe ndio umekosea na hivi, nikamchapa, lakini baadaye nikagundua sio yeye. Ninachofanya mimi, namuita kabisa, namwambia Dani Junior, kaa hapa. Unakumbuka nilikufinya kwa sababu ABCD, ndio. Na uliniambia sio wewe, sikukusikiliza. Nimegundua sio wewe, nisamehe. Mtu mzima unaomba msamaha kwa mtoto wako? Ndio. Ninamfundisha na yeye kuomba msamaha. Maana ukiomba msamaha wewe, I mean yeye, alafu wewe huombi, anaona kama ni kitu cha kawaida. Sasa tuko nao tunacheza hapo kidogo, simu ikaita. Nikaongea na mtu muda mrefu, muda mrefu. Wametulia tu wanasikiliza namna hii. Ile simu ilivyoisha nikakata, nikaweka chini, tukaendelea kidogo, ikapiga nyingine. Dani akaiona. Akaniambia, baba simu inaita lakini usipokee. Nikamwambia kwa nini? Anasema ukipokea unaongea sana. Nikamwambia sasa kuongea sana kuna shida gani? Anasema hatuchezi. Nikamwambia ngoja nimpokelee huyu tu nimsikilize, maana ni mtu huenda ana shida. Akasema basi pokea ukate haraka. Nikapokea, nikaongea na yule mtu, ikawa ndefu. Nikamwona ameenda pembeni anacheza na mwenzake. Nilipomaliza nikaweka pembeni, nikamwambia sasa njoni tucheze sasa. Akaniambia sawa. Akasogea akaichukua ile simu yangu akaipeleka chumbani. Nikamwambia kwa nini umepeleka chumbani? Anasema ili usichukue tena, tucheze cheze kidogo. Sasa unasema pastor, kwa nini unakubali kiasi hiki? Sikiliza, nina limitation zangu kwa watoto kama baba, lakini bado nahitaji kuachia uhuru wajue mimi ni daddy na sio father, ili ajengewe hiyo kwenye akili yake. Na hiyo inamfanya sasa hata jinsi ninavyowakuza sasa hivi nawaonyesha kumtii Mungu sio kuogopa moto, ila ni kumtii Mungu kwa kumpenda. Haleluya, haleluya. Inajengwa kidogo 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 kidogo. Nililosimulia siku moja, Dani anapenda bunduki sana. Nikafikiria namna ya kumtoa kwenye kupenda bunduki, maana anapenda bunduki. Akiona tu hivi hata askari barabarani sema angenipa hii. Sasa nikasema nitamtoaje huko? Maana ilitokea siku moja akaletewa zawadi na mtu, akaletewa kitoi cha bunduki, akawa analala nacho kitandani. Na mtu ameleta, uweze kumwambia akienda kulala anacho, akienda kulala anacho. Nikasema nitamtoaje hapa? Maana kinaanza kujenga kwenye nini? Nimekuambia hapa hizo ngome zinajengwa kidogo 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 kidogo. Nikaanza kumuonyesha uzuri wa Yesu.
Yesu alivyo mzuri na nini, simulia kabisa alivyo na uwezo wa kumpiga shetani. Siku moja akaniambia, baba, Yesu ni bouncer. Nikamwambia zaidi. Sasa mbona kwenye picha simuoni akiwa sema huku naona Yesu mpole. Nikamwambia huyo anamgaragaza shetani. Sasa namsimulia kwa stori za kitoto. Naambia shetani alipigwa vibaya sana. Na huyo Yesu ndiye anayewatetea nyie hata hapa nyumbani usiku. Anatuma malaika wanawazunguka na nini. Na baada ya hapa huyu Yesu kwa kukupenda wewe amekuandalia mbingu nzuri sana. Mpaka nilimrekodi, nataka akiwa mkubwa nimsikilizishe hiyo story. Maana akaniambia sasa naomba tuelewane baba, hebu nieleweshe. Huko mbinguni Yesu anakotupeleka tunaenda na midoli yetu na vitu vya kuchezea. Nikamwambia hapana. Tayari mbingu ikawa board kwake kabisa. Nikamwambia kule malaika wana vitu vizuri vya kuchezea sana kuliko hivi. Akasema swali la pili, bunduki yangu naondoka nayo. Nikamwambia Yesu hapendi bunduki, anaogopa. Nikamwambia hapana, malaika hawatakuruhusu uingie kule mbinguni na bunduki. Akanambia ni rahisi tu. Yesu si anataka mimi niende mbinguni? Nikamwambia ndio. Malaika watanizuia kwa sababu nina bunduki? Nikamwambia ndio. Sema nitaificha huko nyuma. Wakati naingia mbinguni nitaificha. Nikamwambia sasa hata ukipenya nayo, huyu Yesu anavyokupenda hivi, Yesu anakupenda lakini hapendi bunduki. Alichoniambia ni akasema, kama Yesu anayenipenda hivi, mpaka umeniambia kwamba alishuka huko mbinguni akaja akafa ili mimi niokolewe, hapendi bunduki. Nikienda na bunduki yangu nitamkwaza Yesu anayenipenda. Sitaki bunduki. Mpaka sasa hivi bunduki ameacha. Ukimuuliza kwa nini, anasema sitaki kumkwaza Yesu wangu. Mwingine ukimuuliza kwa nini hutendi dhambi, anamwambia moto. Kwa lugha nyingine, kama moto hakuna, dhambi iendelee. Si ndio maana yake hiyo? Sikia, shetani anajenga hii dhana kidogo kidogo. Ndio maana hata wakati mwingine waimbaji wetu katika jimbo, ukisikiliza kuna nyimbo unasema hivi, unawaingizia watu dhana gani kuhusu Mungu? Mnisamehe waimbaji, najua huu wimbo ni maarufu, lakini nataka tu nikwambie. Kwa mfano, tukikazania kwamba mbinguni tutakula rojo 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 rojo, yani story inayoja ni kwamba kuna makulaji mazuri kabisa mbinguni. Kwa hiyo kuna mtu hapa anawaza niende mbinguni, ili nisema hawa wanaoimba kuhusu rojo rojo, yani sisikosi. Kuna vyakula viko huko kidogo kidogo. Hiyo ndio dhana ambayo inajengwa. Hii inayokusimulia kuhusu mtoto wangu, ilifikia siku moja wakati ananiuliza swali lingine, mbinguni kuna ugali? Hapendi ya ugali, anapenda wali. Nikamwambia huenda ukawepo. Akasema basi nitashuka. Kwa hiyo ilibidi nibadilishe haraka sana, apelekwe mbinguni kwa kumpenda Yesu, sio rojo rojo. Haleluya. Anasikiliza uliyeko hapa. Shetani kwa sababu anajua kwamba ubongo wako unajenga kidogo kidogo, anaanza kukuingizia dhana potofu taratibu taratibu za kiroho, za kimaisha na za kawaida. Na anajua siku akiukamata ubongo wako, maana mahali akili zilipo mwili utafuata automatic. Anajua kabisa hiyo siri. Lakini habari njema ni hii, Yesu ametufunulia ili tuweze kujua siri zake, na tukizijua tunampangua kwa jina la Yesu. Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 2 fungu la 11. Uanze kuisikia hii. Alafu baadaye nitakwambia kwenye akili yako kitu gani cha kwanza anakiingiza ajenge ngome ili tuibomoe leo. Wakorinto wa pili.
Maandiko matakatifu yanasema, Shetani asije akapata kutushinda,
Ndiyo. Aha. Shetani asije akapata kutufanya nini?
kutushinda,
Wakristo niangalieni. Hapa anaongea na wapagani au anaongea na Wakristo? Kumbe bado shetani yuko busy kukushinda. Anakushindaje? Endelea kidogo hapo,
kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Kumbe ana fikra zake na sisi lazima tuzitambue ili tuweze kupambana naye. Fikra ya kwanza ambayo anaiingiza akilini mwako Ni dhambi zako hazijasamehewa. Ndio fikra ya kwanza, anakuingizia hatia. Yaani kwa kifupi, hebu stop kidogo. Niangalie. Wangapi hapa? Wachungaji, naomba hili swali msije mkalijibu. Msije mkalijibu kabisa. Hili sio la kwenu. Wangapi hapa wanasema Yesu akitokea sasa hivi naenda mbinguni? Sema ukweli wa moyoni. Anasema sasa hivi, yani pastor ikatokea hivi tulivyo sasa hivi hapa, mimi naenda. Nyosha mkono. Magoti, si unihesabie? Nihesabie. Wengine wamenyosha baada ya kuhesabiwa. Amini, fanya tu kweli wa moyoni, usifanye unafiki hapa. Wamefika wangapi? Ukishindwa fanya makadirio, maana wewe si engineer. 27. Haya. Sawa. Wangapi wanasema bila unafiki wowote, nikaambiwa anakuja sasa hivi, nikaambiwa toa maoni, nitamwambia stop kidogo mpaka saa 12 jioni, kuna vitu niviweke sawa hapa. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono tu kwa uaminifu kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Haya, shusha. Wangapi anasema katika makundi yote mawili simo? Nyosha na wewe. Sasa mimi ni neutral. Haya. Ngoja nikwambie fikra moja ambayo imejazwa hapo sasa. Fikra ambayo unayo, nianze na lile kundi la kwanza. Fikra ya kwanza kabisa, la pili niseme, la pili ambayo wamesema mimi ninadhani siwezi kwenda. Kinachomsababisha mtu aogope anasema siwezi kwenda ni kwa sababu anafikiri kwamba wokovu wake unategemea matendo yake mazuri. Si ndio hivyo eh? Naongea na watu na binadamu. Yaani kuna kitu sema kuna kitu bado hakijakaa sawa. Sasa ngoja nikwambie sababu moja tu ambayo inakufanya uingie mbinguni, moja tu. Zingine zote utaziweka hazikuingizi mbinguni hata moja tu. Fungua Yohana 5:24. Alafu baadaye utaenda kwenye waraka, lakini tuanze na Yohana 5:24. Moja tu, zingine zote ni mbwembwe. Moja tu. Hiyo ukiwa nayo, akitokea sasa hivi hapa unaenda.
Maandiko matakatifu yanasema,
Twende hatua kwa hatua. Sikiliza hapo.
Amini amini nawaambia.
Stop. Hizo amini ziko ngapi? Mbili. Double. Yaani kwa lugha nyingine nakwambia hiki ninachokisema ukubali usifanye nini? Usikubali. Hivyo ndivyo kilivyo.
Yeye alisikiaye neno langu,
Yeye alisikiaye neno
langu na kumwamini yeye aliyenipeleka,
na kumwamini yeye aliyenipeleka,
yuna uzima wa milele,
atakuwa na uzima wa milele.
Wala
Atakuwa na uzima wa milele. Naongea na watu na binadamu. Atakuwa na uzima wa milele. Anasemaje hapo?
Wala haingii.
Rudia Bwana, watu hawajanielewa. Rudi tena hapo, na tuelewane hapo kwanza ndio tuendelee. Rudi hapo. Amin.
Amini amini nawaambia.
Ndio.
Yeye alisikiaye neno langu, na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele.
ndio, ndio, Stop hapo. Atakuwa, alikuwa au anao lini? Sharti ni nini hapo sasa? Sharti la kwanza umeruka moja. Baada ya kusikia, alafu ukimwamini una uzima wa nini? Kwa hiyo hapo ulipo nikuulize, umesikia neno la Mungu hujalisikia? Umemwamini Mungu hujamwamini? Utakuwa na uzima au unao sasa hivi? Endelea sasa, endelea sasa.
Wala haingii hukumuni.
Wewe utahukumiwa.
Bali amepita kutoka mauti.
Atapita. Amefanya nini? Tayari amepita. Amepita wapi?
Kutoka mauti na kuingia uzimani.
Sasa hivi uko kwenye uzima wa nini? Wangapi wanaliamini hili? Nikuulize, kuna matendo yako hapo? Sasa ako kajitu unakosema ifike saa 12 ndio ukarekebishe. Unarekebisha nini? Yaani ulishafeli muda mrefu. Kwa sababu ulifeli ndio maana ukaletewa hiyo. Asa shetani analeta, anajenga sasa ngome zake sasa. Anakuambia wewe huendi mbinguni. Alafu unamuuliza shetani, kwa nini siendi mbinguni? Anakuambia bado unaiba zaka. Najua nikisema hivi kuna mtu anasema, kwa hiyo pastor unamaanisha kwamba watu wanaoiba zaka wataenda mbinguni? Sijakwambia uibe zaka, ila nimekuambia hivi, una uzima wa milele unayemwamini Kristo Yesu. Sasa zaka inakuja wapi? Nikuulize swali. Mtoto ambaye ni mdogo kabisa anafungwa nepi, hafungwi nepi? Akifika miaka 20 anafungwa nepi, hafungwi nepi? Anayefungwa nepi ni yupi? Tuko sawa? Kwa nini unamfunga nepi? Kwa sababu akiwa mkubwa anajitegemea yeye. Sikiliza nikwambie, tunatoa zaka na sadaka sio ili tuende mbinguni, ila ni kwa sababu tabia zetu zimebadilishwa. Tumechukua tabia ya kiungu ya kujitoa. Sijui kama inaingia akilini hiyo sasa. Yaani tabia ya kimungu ni kwamba tunawatanguliza wenzetu kwanza, maana ndivyo alivyo yeye. Yeye kazi yake ni kutoa, kila siku ni kutoa. Nenda ukamwangalie Mungu, hakuna siku Mungu amepokea hata moja. Nenda kaangalie, niambie wapi alipokea tangu mwanzo. Alipomwambia Ibrahim, nipe mtoto wako, aliyemtoa mtoto ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Anaposema sasa usimchinje mtoto, Mungu akaleta nini? Kondoo. Kondoo ameletwa na nani? Anayechinjiwa ni nani? Unaona automatic Mungu ndiye anayetoa vya kwake, alafu vya kwake hivyo tena nakwambia nipe. Yaani kama mchezo wa kitoto hivi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Yaani kila kitu ni cha kwake tu, kila kitu ni cha kwake, hicho hicho ni cha kwake. Yaani hizo pesa ambazo sema unazileta, wewe unamletea Mungu, tangu lini umempa Mungu kitu wewe? Ni za kwake hizo hizo ambazo yeye ndiye amekupa, hizo hizo, alafu anakuambia leta. Yaani sawa na wewe umpe mtoto wako pipi, alafu mwambie naomba. Mungu atusaidie sana. Sikiliza ndugu yangu uliyeko hapa. Yaani ikatokea sasa hivi hapa, kama hiki nilichokisema umekiamini, kimeingia akilini mwako, ikatokea usiku wa leo ukafa, una uzima wa milele. Nenda kaangalie maandiko, anasema aniaminie mimi ajapo kufa angali. Kwa watu wanasema kwa hii ina maana kwamba kuna mahali wamekusa. Kasome Biblia yako vizuri, kasome roho ya unabii vizuri kabisa. Mkristo yeyote anapokufa, uhai wake, ile roho yake ameleta uhai, imehifadhiwa ndani ya Kristo Yesu. Yesu anapokuja anapulizia tena. Haleluya. Si ndiye aliyeitoa? Si namrudia yeye? Mungu atusaidie sana. Dhana iliyojengwa sasa ni nini? Huwezi kwenda mbinguni kwa sababu wewe ni mchafu. Nataka nikwambie hivi, Mungu yuko bize kuutoa uchafu wako, lakini ili autoe lazima akuokoe kwanza. Tuko ziwani hapa. Hapa tuko ziwani, hapo tu pembezoni. Ukaona mtu anazama kule ziwani na wewe unajua kuogelea. Tuko sawa eh? Unaenda kutafuta nguo kwanza za kwake. Unamuuliza, suruali unavaa saizi gani? Cha kwanza ni nini unachofanya? Nisikilize we kijana, Hapa naongea na vijana, maana katika kesi nyingi, message nyingi ambazo nazipata ni vijana ambao wamempokea Yesu, wanaumia na kwambia mtu, hivi kweli nitaenda mbinguni? Naona kama maisha ya ujana yananishinda, najikuta naanguka kila kukicha. Nisikilize, wewe unatafuta kuvaa nguo wakati upo kwenye ziwa. Haiwezekani. Uko katikati unazama, tunaanza kuongea habari ya unavaa saizi ngapi? Hiyo sio kazi yake. Yesu anakujua kabla hujazaliwa wewe kijana, anajua kabisa, anajua homoni zako, anajua kila kitu unachokipitia, anaelewa. Ndio maana akutazama na anasema cha kwanza nifanyeje? Yuko ziwani, anasema siwezi kumwambia kwanza avae koti, nataka nimtoe. Haleluya. Haleluya. Sasa ukishaamini hivyo, kwanza nakwambia ukishaamini, amini ya kwamba ukiniamini mimi unaokolewa hivyo hivyo ulivyo. Unasema na pombe zangu, nakwambia ndio. Ndio. Hebu nisikie kidogo, huenda ikakusaidia kwenye maisha yako. Bugema, chuo cha Bugema pale kulikuwa na binti mmoja. Huyu binti alifukuzwa shule kwa sababu ya kuonekana na chupa ya pombe, na ni chuo cha kanisa, sasa unanielewa eh? Basi wakati wamekaa kwenye kikao, mwalimu mmoja ambaye mwanasheria hapa anamfahamu sana, anaitwa Profesa Ruben Mugerwa, alikuwa kwenye kikao cha kumfukuza binti. Watu wanaongea maprofesa pale, profesa akasema, mimi kwa ushauri wangu nafikiri binti aachwe. Akasema, tena wewe mchungaji, mtu amekamatwa na chupa ya pombe. Akasema nadhani aachwe. Hapana, haiwezekani. Watu wakang'aka hapo kweli kweli, kura zikapigwa, profesa akazidiwa, yule binti akafukuzwa. Mtu mmoja, tunajua wambea hawakosekani, katika ile kamati akaenda akamwambia yule binti, kwa kweli umefukuzwa, lakini Profesa Mugerwa alikazana kukutetea, ni ndugu yako. Akamwambia hapana, mimi nasoma business administration, yeye ni mwalimu wa theolojia, hata sijaingia darasa lake, simjui. Amekutetea mpaka mwisho. Sema natamani kumfahamu huyo baba kwa ukaribu. Namuona anapita hapa anaenda kufundisha. Akamwambia ndio huyo hapo. Akaenda akamsalimia profesa. Akamwambia profesa, nimesikia tu kwamba ulinitetea sana, nimekuja kukushukuru, narudi nyumbani. Profesa alisikitika sana. Ile binti akaondoka. Alipofika nyumbani akamsimulia mama yake. Akamwambia nimefukuzwa kwa kosa hili, lakini kuna mtu anaitwa Ruben Mugerwa amenitetea, hata simjui kabisa, namuona tu ni mwalimu wa wachungaji hapo. Ile mama akasema ninafunga safari mpaka Bugema kumshukuru huyo profesa japo umefukuzwa. Yule mama akafunga safari mpaka Bugema, kufika akamkuta profesa. Kauliza ndio nani, akaonyeshwa. Akamwambia mimi ndio mama wa yule mtoto aliyefukuzwa. Akamwambia profesa, sikiliza nikwambie, mimi nina watoto 7 na kila mmoja ana baba yake. Unanielewa eh? Anasema natokea familia maskini, aliyefanikiwa kiuchumi ni mimi peke yangu, lakini uchumi wangu umefanikiwa kwa sababu moja, nafanya biashara ya kutengeneza pombe. Na hiyo nyingine mmenielewa. Anasema sasa katika wanangu wote huyu alionekana ana akili, anapenda shule kuliko wenzake. Watu wakanishauri, wakaniambia nimsomeshe. Sema nikamsomesha. Asema kwa hiyo wakiwa wadogo wamezoea kutesti pombe, ndio nao watuma. Naambia nenda katika dumu la 5 hapo, angalia kama iko sawa. Asema vinaenda vinaonja, asema mama iko sawa sawa, iuzwe. Asema hivyo ndivyo vilivyo. Profesa akasikiliza tu kwa makini, asema kwa hiyo basi amemaliza sekondari bado anakunywa pombe huyu mtoto nini? Yaani amezoea, maana akionja dumu 7 kanakuja, sema kwa hiyo kanakuja, kuna saa kanakuja ni viko darasa la 6 la 7, asema kiko hoi, asema unakiambia kalale, kinaenda kinalala. Mnauza mnauza mnauza, ambia mwenzake msimwambie fulani akaende kutesti. Wewe fulani wewe ndio katesti, mwenzako yeye amesha testi zimetosha. Kana testi kale kapili. Nako ena dumu la 5 la 6 kako hoi. Unakwambia kalale.
Wanaishi hivyo. Sasa anasema wakati amemaliza sekondari, anasema mtu mmoja ambaye ananifahamu hapa kijijini akanitembelea akasema, mtoto wako huyo ana akili, na kushauri mpeleke shule za Kisabato. Ukimpeleka shule za Kisabato huyu ataenda mbali sana. Anasema nikaulizia chuo gani cha Kisabato, sema nikaambiwa Bugema, ndipo nikamleta hapa. Anasema profesa, tangu aanze chuo hapa anakunywa pombe mara mbili tu kwa mwezi. Sijui unaelewa ninachokisema. Anasema huyu ambaye akija nyumbani anakunywa kila siku, nimemshangaa. Hiki chuo chenu si cha kawaida, kutoka unywaji wa kila siku hadi unywaji wa mara mbili kwa mwezi. Anasema nimeshangaa. Anasema sasa mmemfukuza, atarudi kule kule tena. Profesa akatoa machozi pale ofisini kwake, akamwambia mama, kaa utulie hapo. Akamfuata vice chancellor akamwambia, nikwambie kuna A B C D. Vice chancellor anasema ha, ndivyo amesema mama yake hivyo. Anasema najuta kwani tulimfukuza. Asema ita tena discipline committee tuwasimulie hii habari. Wakaitwa, wakasimuliwa, kila mmoja anasema hivi, badala ya kuokoa roho tunafanya nini? Akasema tufanyeje sasa? Sema mrudisheni. Akarudishwa. Nikwambie kama sijakosea, maana hii story ni ya muda mrefu kidogo, nadhani mwaka juzi wakati naisimulia mahala, kulikuwepo na lecturer mmoja wa Bugema ambaye alikuja kusimamia wanafunzi. Nilipomaliza akanifuata akaniambia, unajua huyo unayemsema ninamfahamu. Nikamwambia he? Anasema ni mke wa mchungaji sasa. Unasema pastor, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, akili zetu zikiondolewa ngome tuliyojengewa ya kumuona mtenda mabaya ni mwovu wa kutupa, hiyo ngome ikiondoka, tukawa na ngome nyingine ya Kikristo ya kusema hawa vijana ambao tunasikia habari zao chafu, tujitahidi kuwasaidia wawe wazuri. Haleluya. Najua kuna mtu anasema, mchungaji, mkisema hivi mtaendekeza dhambi kanisani. Si ndio hivyo eh? Sasa sikia. Bwana mmoja alirudisha dola 300,000. Aliziokota za mtu, akarudisha dola 300,000. Akasema nimerudisha. Fanya biashara akasema umefanya kitu kikubwa sana. Naomba nichukue kamera na media hii zichukue hii story, si ya kawaida. Alikuwa na mama mmoja pembeni amemshika mkono. Akasema nataka niwapigie simu watu wa television waje wachukue hili tukio. Dola 300,000 umerudisha. Sijaona Mkristo kama wewe. Akamwambia stop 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 stop. Usiwaite. Akasema kwa nini? Akasema utaniharibia. Akasema kwa nini bwana? Akasema huyu dada niliye naye. Vipi? Anasema sio mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo ukileta TV hapa utaniharibia maneno kabisa. Kwa hiyo sasa usilete, wewe ondoka. Yule mtu ameondoka na mawazo yafuatayo: huyu bwana ni mwaminifu kwenye pesa, lakini si mwaminifu kwenye ndoa. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, wewe ambaye unafikiri kwamba huyu ni mbaya, huenda shida yake we huna. Inawezekana kabisa shida yake huna, lakini una nyingine hatuijui. Nyie wote wawili, unayemsema na wewe, tunamhitaji Yesu Kristo. Kama tukibomoa hiyo ngome katika akili, tukiondoa hiyo, shemasi, nisikilize, shemasi mzee wa kanisa, kama tukibomoa hiyo, kijana akija akikwambia mzee wa kanisa nimekuja, usinione naimba kwaya ya kanisa lakini ni shoga, unaweza kuhendo hiyo? Unaweza kuibeba hiyo?
Au unasema tuitishe baraza la kanisa haraka sana. Tena kuna unasema tutoe uchafu katika Israeli. Nisikie, inawezekana kabisa we sio shoga, inawezekana we ni mwaminifu katika ndoa yako vizuri kabisa, lakini unapiga mke. Ngoma draw. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi, katika hii vita ya kiroho, mashambulizi yanapotokea, tusiwe upande wa adui kumaliza ndugu yetu, tuwe upande wa Mwokozi kumshika mkono na kumbeba. Nenda ukaangalie wanajeshi wanapopigana. Wote wanajeshi, kama kuna mwanajeshi yuko hapa atakubaliana na hiki ninachokisema. Mwenzetu akijeruhiwa jeshini, tunabeba. Kuna kikosi kinaandaliwa haraka sana, wanapiga radio call au hapa anasema huku kuna mwenzetu amejeruhiwa, amejeruhiwa yuko hapa chini. Wakati wanajeshi wengine wamemzingira, kama mazingira sio mazuri, wanamkava kwa risasi. Usione kuna sawa wakipiga risasi juu, wanapiga adui, wanakava. Wako pale, ameanguka yuko pale chini au yuko umbali kama ule pale, mwenzake yuko hapa, mazingira yalivyo, wanapewa komandi na kiongozi wao, piga risasi, wanapiga juu, ti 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 ti. Yaani pale wanakava ili asije adui akamalizia mwenzao, wanaendelea kukava mpaka na kuja wa kuokoa. Wanapookoa, wakati mwingine utaona waokoaji wanaenda kwa chini, wanakwenda kumchukua, lakini juu risasi zinaruka, wanaendelea kukava, zinalia, unasema wanapiga nini? Wanakava. Nisikilize, tuwakave wenzetu, tuwapeleke kwa Kristo Yesu. Anaendelea kukava, anapiga, wanasogea wale wako chini hapo. Hawa wanaposikia risasi hawaziogopi, maana wanajua zinawakava wao. Wanamchukua mwenzao kwenye machela, wanatoka, risasi zinaendelea kwa juu, wanafika kwenye helikopta, wanamuingiza, inapanda inaondoka, anapelekwa mpaka hospitali. Akifika kule anarekebishwa, huku vita inaendelea. Mimi sijui naongea na nani hapa, sijui. Huenda ikawa kuna mtu naongea na yeye amejeruhiwa vya kutosha, na unajikuta ulitarajia kupata tumaini kanisani, lakini ikawa kinyume chake. Wewe ndiwe nayeongea na wewe sana sasa hivi. Nataka nikwambie, katika majeraha ya dhambi uliyoyapata, hatia yako imeondolewa na Yesu Kristo. Usiishi tena chini ya hatia hata kidogo. Sikiliza Daudi anavyosema. Daudi anasema hatia ikikaa hata mwili unakonda. Angalia kitabu cha Zaburi uone hii. Angalia Zaburi sura ya 31. Hatia ni mbaya, mbaya sana. 31 Zaburi fungu la 10. Usicheze na hatia kabisa.
Maandiko matakatifu yanasema, maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni,
Ndiyo. Maisha yangu yamekoma kwa huzuni,
na miaka yangu kwa kuugua.
na miaka yangu kwa kuugua.
Nguvu zangu zinatetemeka kwa uovu wangu, Kwa uovu wangu, Na mifupa yangu imekauka.
Nguvu zangu zinatetemeka. Kwa nini? Kwa uovu wangu. Jamani, Sikiliza. Dhambi iliyomkamata Daudi, anasema nikiwaza hivi hatia yake, nikifikiri nilivyomkosea Mungu. Na hapa ninaongea na wale ambao mnaijua sheria. Hapa siongei na wapagani, naongea na ninyi ambao mnamjua Mungu kabisa, ambaye unatenda dhambi, unajua Mungu hakutaka ufanye hivyo, usiku wake unaumia kwa hatia. Daudi anasema hatia ya uovu wangu ilisababisha mpaka nikaanza kukonda kabisa kabisa, nikaanza kukonda kabisa kabisa. Sikiliza, siku moja nilihubiri mahali, nadhani ilikuwa ni Temeke kama sijakosea, nikaelezea jinsi ambavyo mtoto anapozaliwa ni muhimu kwetu, yani iwe iweje, hata kama njia iliyotumika ni mbaya na nini, bado mtoto ni sawa sawa. Kwa nikahubiri, nikaelezea, nikasema utoaji wa mimba ulivyo mbaya na nini, nikaeleza vizuri kabisa. Sikujua kwamba sikuhitimisha vizuri hubiri, nilikuwa sijui, kwa sababu nilielezea tu upande huo na umuhimu wa mtoto na nini usifanye hivyo. Na ukweli siku ile Roho Mtakatifu alinisukuma kufanya hicho kitu kwa usahihi kabisa, lakini mimi sikuhitimisha vizuri. Unasema usahihi uko wapi? Baada ya pale nilipata message ya binti moja anasema, Pastor, nilikuwa nakufuatilia YouTube, Nimekusikiliza. Anasema mezani nilikuwa na vidonge kwa ajili ya kutoa mimba. Anasema nilivyosikia ile message nilitupa. Anasema nimeamua kuzaa liwalo na liwe. Sasa unasema mchungaji, hujahitimisha vizuri namna gani? Baada ya pale nilikuja kugundua nimemuingiza mtu mwingine kwenye hatia ya takriban miezi 3. Yaani mpaka tuonane ameumia miezi 3. Siku nakutana naye amekonda kabisa. Ile tunaongea hivi anatoa machozi. Ameletwa na mzazi wake. Wameona kama kisaikolojia ameathirika. Sasa nimeenda kule alipojua, mchungaji ni kansela, hebu muone huyu. Ile tumekutana tunaangalia na tu hivi, anaanza kutoa machozi. Anasema nataka nikwambie kitu lakini mama asiwepo hapa. Kaambia mama ondoka. Akaniambia sikiliza. Nilisikiliza tangu nisikilize hubiri lako mpaka leo. Nilivyomaliza kulisikiliza tu nimekonda hivi. Niambie mtu ambaye unatamani kuwapa watu tumaini, unasikia hubiri lako limekondesha mtu. Ndivyo nilivyo hivi. Ni kitu gani nimesema kibaya? Sasa nikahofu nikasema au ni watu wameedit clip, maana kuna watu wanaedit videos vipande. Kwa hiyo mtu haangalii muktadha, anachukua kapande na kukataka, ni clip, anasema sio clip. Nisikiza ubiri lote. Nikusikiliza. Sina tumaini tena. Nikamwambia kwa nini? Anasema nimetoa mimba 5 mpaka sasa. Anasema sio ni tumaini tena. Na wewe ndio umeelezea umuhimu wa uhai, umuhimu wa mtoto. Na umesema hata kama mazingira ni mabaya bado mtoto ni muhimu. Anasema sina tumaini. Anasema kila nikilala hatia inanitafuna. Sasa nimekutana na wewe niambie. Nikamwambia kwa hiyo unatakaje? Anasema nilitamani kujiua ila nikakumbuka naongeza kingine tena. Kwa hapa ninavyoongea na wewe niombee ombi moja tu. Nikamwambia lipi? Mungu aniue yeye mwenyewe nisijiue. Kwa sababu hatia inanitafuna. Nilijisikia vibaya. Nikamwambia sikiliza, dhambi zako zote zimefutwa. Anasema lakini pastor, zipo za kufutwa lakini sio hii. Nikamwambia nani alisema sio hii? Ninaona ulivyoelezea uzito wa uhai. Nikamwambia habari njema ni hii. Mungu alitoa mwanae wa pekee akafa ili kulipa hili deni. Deni limelipwa. Akaniambia lakini unajua wakati nafanya hivi bado nilikuwa naimba kwaya. Nikamwambia hivyo hivyo limelipwa. Nilikuwa najua kabisa ni kosa lakini nikafanya. Nikamwambia hivyo hivyo limelipwa. Unamaanisha zimesamehewa kabisa? Nikamwambia sasa ngoja nikusomee fungu. Na ili nataka niwasomee na nyinyi. Lilimbadilisha huyu binti completely. Isaya 43 fungu la 25. Sikiliza hili fungu, litakusaidia na wewe uondokane na hatia. Isaya sura ya 43 fungu la 25.
Isaya 43:25, maandiko matakatifu yanasema, Mimi, naam.
Naam. Hey, mmesikia hiyo? Rudia tena hiyo sentence.
Inasema, mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Magoti, umewahi kusikia hilo fungu vizuri lakini anasema mimi, naam,
mimi.
Anasema huhusiki, ni mimi mwenyewe. Mimi niyafutaye makosa kwa ajili ya nani?
yako Yangu mwenyewe.
Endelea kidogo.
Wala sitazikumbuka dhambi zako.
Naomba mnitazame. Dhambi zako zote hazikumbuki hata. Sasa mgogoro uko wapi? Kila ukijaribu kupiga magoti ili kuomba, ili unapiga magoti ili ufanye maombi, cha kwanza kinachokuja akilini mwako ni kumbukumbu ya dhambi zako. Kuanzia sasa unanisikiliza, Ondoa hatia katika akili yako. Hiyo ni ngome imejengwa na adui. Amejenga ngome yake hapo inayoitwa hatia. Ameiweka hapo. Kila ukijaribu kumwendea Mungu anakuambia wewe una dhambi nyingi sana, na anazikumbusha. Shetani ana listi ya dhambi zako, lakini Mungu hana listi hata moja. Haleluya. Mungu akiulizwa anasema sikumbuki. Mnasema alifanya nini? Anasema mwaka 2019 hapo mwezi wa 12 alifanya ABCD. Mungu anasema sikumbuki. Hasa wewe kinachokuhangaisha na hatia zako ni nini? Ni ngome ambayo imejengwa akilini mwako. Kila wakati imejengwa akilini mwako. Kila saa imejengwa akilini mwako. Unadhani una hatia ndio inakaa hapo. Kila saa unawaza. Na shetani anajua kunukuu mafungu kuliko wewe. Ni aliwata ni wa Bible yule. Wewe ana mafungu mpaka ambayo huyajui. Kuna kaombi kako unaomba hujajibiwa. Ile ukipiga magoti hivi unataka kuomba, anakuambia unafikiri wewe utasikiwa wewe? Wewe maombi yako hayakatizi hata dari. Unasema kwa nini? Shetani anakujibu anasema Biblia inasema yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni nini? Ni chukizo. Mwisho unajikuta unasema Mungu wajua haja ya moyo wangu. Hiyo ngome lazima iondolewe. Haleluya.
Amen.
Lazima itolewe hiyo, tujue kwamba kwa Kristo Yesu makosa yetu hayakumbukwi tena. Simuone akimwambia Maria Magdalene kwamba wewe hivi si nilikusamehe mara nyingi? Hamna. Sisi ndio tunaokumbushia kesi kwenye ndoa. Unasikia mwaka 73 tunatoka Tarime tunaelekea Mwanza, uliniacha kwa ndugu yako na huku nirudia tena. 72 bado unakumbuka mpaka leo. Anasema ukarudia tena tukiwa Tanga. Tabia yako hii hii. Mungu akisamehe hana tabia kukumbushia. Mafanikio ya maisha, sikiliza hii. Kingine ambacho kimejengwa akilini mwako, anakwambia wewe huwezi kufanikiwa hata siku moja, na unaamini hivyo, umekuwa nayo. Kuna kijana mmoja yuko hapa Kigoma, alikuwa anaishi Tabora. Tumetengeneza dokumentari yake, mtaiona. Alipata ugonjwa akawa anatetemeka mwili akiwa darasa la 6, hawezi, baada ya hapo hakusoma tena. Ni kijana mmoja hivi anatetemeka sana na ni followers mzuri wa Mahubiri TV, na nimekuwa nikimfuatilia. Wakati nimemkuta Tabora siku moja, nikaongea naye tu, nilivyomuona yuko smart, ana akili kuliko wenye nguvu za kawaida. Lakini ukimuona hivi, siku ukiona dokumentari yake ambayo tumeiandaa hapo, mahojiano yake yatakubadilisha kabisa. Nikamfuata siku moja nikamwambia, vipi, una mpango wa kuoa? Kumbuka ni mlemavu Anatemeka mwili mzima kabisa. Akaniambia, Pastor, unasemaje? Nikamwambia, unatakiwa uoe. Akasema, ngoja nilifikiria hilo jambo. Juzi ndipo ananitobolea siri, juzi hii nimeenda Kigoma. Anaambia hilo neno uliponiambia lilinichoma moyoni. Anasema lakini nimekusikia kila siku ukisema tunaweza kama tukiamua. Haleluya. Akasema, anaambia sasa tangu wakati huo nikaamua kufanya maamuzi. Akajipa ujasiri, sasa ninaweza, hata mimi naweza kuoa. Weka kuongea, naongea kwa shida sana. Mahojiano yake inabidi utuandike maneno anaongea, lakini tunaandika. Juzi nimefika Kigoma hii kwenye makambi natokea hapo. Akanifuata akaniambia, rafiki yangu umekuja? Akamwambia nimekuja. Akasema nataka nikuonyeshe familia yangu. Unasema nakuonyesha. Unajua amenionyesha mke na mtoto. Mchungaji, nikisema mke namaanisha mke. Mmenielewa? Pastor Mlozi sio wa kubahatisha. Umenielewa, sawa sawa. Ni yule ambaye unaweza ukatambulisha mbele ya watu ukasema hebu asimame kidogo. Ikabidi nimuulize, ngambia huyu dada ulimpatapataje?
Nimemhoji, utaona iko hapo. Hebu nieleze ilikuwa kwaje? Anaambia mimi sikuhangaika sana kama wengine wanavyohangaika. Ehe, nipe hiyo, ulifanya fanyaje? Anasema nilimwambia tu Mungu kwamba unajua nahitaji kuoa. Anasema nikaenda mahali nikaona msichana. Anasema nikamfuata yule msichana, nikamwambia nina maongezi na wewe. Huyu jamaa yuko smart. Ehe, ikawaje? Sema nikamwambia cha kwanza kabisa nataka tuishi wote siku zote. Ila kabla hujafanya maamuzi, njoo nyumbani kwetu uone maisha yangu katika uhalisia wake, uone nakulaje, naogaje. Ukishaweza hiyo ukaridhia, tuoane. Anasema binti hakubisha, akamwambia sawa. Wakaja mpaka Tabora. Yule bwana unajua hawezi kula kwa sababu anatetemeka mwili wote, kwa hiyo inabidi alishwe. Anasema akaona jinsi ninavyoshika chakula kinamwagika, akaona nimeshindwa kula na mtu amekuja ananilisha. Anasema akaona jinsi ninavyotembea, lazima nishike ukuta huu na upande huu ndipo nitembee, nikishindwa lazima mtu aje anishike. Anasema akaona yote jinsi ninavyohangaika, akaona kila kitu. Yule bwana wakati ni mdogo amelima bustani hapo nje kwao, na anasema sababu ya kulima ni nini? Anasema nilipoambiwa wazazi wangu nataka kulima wananikatalia. Anasema nikapiga akili nikasema mikono yangu inatetemeka kwa nguvu kabisa hivi. Anasema nikawaza kutetemeka hivi na kulima si vinafanana? Anasema nilivyoona kwamba vinafanana, anasema nikavizia wakati hawapo, nikachukua jembe nikaenda kwenye shamba. Anasema kwa mimi kazi yangu ni kulielekeza namna hii, kwa mikono inapotetemeka ndivyo nakata ardhi. Akalima bustani. Sema nikamwambia ona jinsi pia ninavyolima, angalia kwa shida namna hii. Anasema mwisho nikamuuliza, uko tayari kuolewa na mimi? Akasema ndio, niko tayari. Ha. Nikamwambia rahisi namna hiyo. Akasema huyu ndiye mke wangu na huyu ndiye mtoto. Nikamwambia vipi imekuwa hivi? Anasema huwezi kujua, nafuatilia kila ulichokuwa unakifundisha kimekaa akilini mwangu kwamba tukivunja ngome mbaya katika akili tunaweza kila kitu. Nimemtazama yule bwana hivi ninavyoongea na wewe, ana miradi miwili. Kwanza sasa hivi ana mradi wa sabuni. Sabuni. Wakati hana hela, mama yake akamwambia, mwanangu, nikupe angalau kachombo uende pale barabarani Kigoma hapo mjini hapo, uwe unaomba hapo watu wakusaidie, wakikuona hivi ulivyo watakusaidia. Mama yake mzazi ananiambia, anasema nilipomwambia hivyo alikataa kwa hasira kabisa. Kabisa, siwezi kuomba mimi. Nini barabarani mimi nikaombe pesa? Nitatafuta za kwangu. Sasa hivi anafanya biashara ya sabuni. Nikamwambia una mpango gani wa baadaye? Akaniambia, pastor, nina vitu viwili. Cha kwanza nilikuwa nahitaji kuanzisha miamala. Umenielewa? Anasema kuweka biashara ya M-Pesa, NMB, wakala, sijui na nini. Ana mipango mikubwa. Nikamwambia sasa katika mipango yako unafikiri itagharimu kiasi gani? Akaniambia na analysis iko hapa, nikutumie kwa WhatsApp. Amenitumia biashara zake mbili za kuombea. Smart. Anakuambia sikubali kushindwa kwa chochote, maana Mungu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko udhaifu wangu. Sikiliza uliyeko hapa. Sehemu ya kwanza ya kurekebisha hapa, hizo ngome zianguke. We huwezi tena. Kuna dhana nyingine, oh, Waafrika wamelaaniwa. Si umewahi kuisikia hiyo eh? Na mimi niwaulizeni, kuna ushahidi kwenye Biblia kwamba wamelaaniwa? Naongea na watu wana binadamu. Hakuna. Sisi tumebarikiwa. Kwa taarifa yako, ukisoma mwanzo kabisa, ile mito ambayo ilikuwa inamwagilia Eden, mto wa pili ulikuwa unakuja Kushi. Kwa tumetambuliwa hata kabla ya vitu vingine vyote. Mwingine anasema lakini mchungaji, unajua kuna mtoto Nuhu alilaani, sijui unafahamu hiyo story hiyo eh? Yule aliyelaaniwa ndugu yangu ni Kanaani, sio Kushi. Sisi tumebarikiwa. Haleluya. Hiyo ngome nyingine tena itoeni kwenye akili zenu.
Na hao wenzetu wa mataifa mengine wanajua namna ya kujenga hii kitu kwenye akili za watu. Mpaka leo unasikia tu mtu anaongea anasema, ngozi nyeusi shida kabisa. Sisi ngozi nyeusi tabu kabisa. Mungu atusaidie tuondokane na hii dhana mbaya. Kuna ujinga lazima tuutoe. Haleluya. Wewe uliyekaa hapa lazima ufanikiwe kiuchumi, lazima ufanikiwe kiroho, lazima ufanikiwe kiakili. Mahali fulani niliongea kitu na hapa pia nikiongee pia, maana kuna wengine mnanitazama hapa hamwezi kujua mwaka kesho huenda mtakuwa wateule wa rais labda kwenye position fulani fulani hapa. Mko hapa tu mnanitazama, huenda kuna makatibu wakuu wamekaa hapa. Hasa wewe lawyer wewe. Unaweza ukashangaa mwaka kesho katibu mkuu mahali. Mbona hamsemi amina jamani? Kabisa. Sasa sikia. Hivi ni akili gani taifa kama Tanzania, ili mjue kwamba ni ngome inatakiwa itolewe. Taifa kama Tanzania, Wasukuma wanalima pamba. Si mnajua hiyo kabisa eh? Alafu eti pamba inatoka hapa inaenda nje kama ilivyo. Alafu tunaletewa nguo zinapelekwa Usukumani mitumba. Sijui unanielewa vizuri lakini hapo. Hivi. Kwa hiyo pamba tulime sisi, alafu avae mtu mwingine kwanza, ndipo iletwe hapa kwetu tuvae aliyovaa mtu. Unasema pastor unamaanisha nini? Kuna ngome lazima tuibomoe. Haleluya. Na tunaibomoaje hii ngome? Ikifikia stage tukagoma kuuza pamba. Umenielewa? Tukawaambia tutawauzia vitambaa. Si tumeongeza thamani tayari. Geita unalieka lako limoja, jamaa wanagundua dhahabu, anakuambia tunakupatia bilioni 1, tuachie. Unasema wanipe nikafie mbele huko. Ukafie mbele. Kama mwenzako ameamua kutoa bilioni 1 kununua eka hii, si anajua inalipa zaidi ya hapo. Nimepita mimi hapo tu usiku nikapaangalia, niambia eti kuna maeneo ambayo hayaruhusiwi kujenga gorofa, maana huko chini huko tayari kuna hivi. Kweli kweli sisi ndio tumekuwa hivi. Na msije mkasubiria mapinduzi yatokee mara moja, lazima yaanze na mtu mmoja, atakamata wa pili, itaenda hivyo hivyo mpaka ili taifa litabadilika milele. Lakini lazima tuanze kuondoa hapa akilini kwanza. Haleluya. Wewe ni wa kufanikiwa, wewe umebarikiwa. Acha habari ya mawazo yanayokuja negative kwenye akili yako. Unasema mchungaji, lakini kuna sana nakaa chini ninafikiria mambo yangu yalivyo mabaya. Nataka nikwambie, likija wazo ambalo linasema wewe hutafanikiwa, lijibu na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Usikubali hiyo dhana ikae akilini mwako. Unatembea namna hii, akili inakuja inakwambia wewe hata darasani una C. Iambie darasani nina C ndio, lakini mimi ni mbarikiwa, ninapotoka na ninapoingia nimebarikiwa. Unasema mchungaji, sasa mbona pamoja na hayo yote napitia magumu? Na mimi nakwambia nenda kamuulize Yusufu, utapata habari yake. Aliuzwa na ndugu zake, lakini bado ni mtoto wa kifalme. Akaenda kufanya kazi kule kwa Potifa, bado ni mtoto wa kifalme. Akasingiziwa kesi. Kusingiziwa kesi hakukubadilisha status, ilikuwa pale pale. Akaenda gerezani, status iko pale pale, akafanywa mkuu wa wafungwa. Haleluya. Yuko gerezani anasema tumchague kiongozi, nasema Yusufu huyu huyu, hadi anaenda ikulu. Kuna watu mko hapa, maisha unayopitia sio kwamba Mungu alipanga uwe hivyo, hiyo ni barabara tu, huko tu kwenye kagereza fulani tu hivi, lakini utatoka, utaishia ikulu kwa jina la Yesu. Naomba usimame nikwambie kitu. Sikiliza hii.
Una habari? Una habari? Shida ulizo nazo, umaskini ulio nao, hatia ulizo nazo zimeanzia kwenye ubongo wako, ngome zilizojengwa. Kuanzia sasa hizo ngome zibomoe kwa neno la Mungu. Hii ikae akilini mwako. Samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza, ila utanielewa baadaye. Usipende kusoma au kusikiliza vitu vinavyokuongezea hatia. Unanisikia vizuri? Ukisikia kitu kama hicho, hata kama ni kwenye YouTube, ile unafungua unasikiliza ni hubiri, lakini unapolisikiliza linavyoendelea linaendelea kukuongezea hatia, switch off. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kukuonyesha tumaini katika Kristo Yesu. Anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu, wote. Kwa nini ukae na hatia? Hairuhusiwi. Kaa kwa amani. Tunapokwenda kuomba sasa, natamani kutoa wito maalum wakati huu kwa watu wachache, wale ambao mtaweza kupiga hatua zenu. Niwaombe kwa sababu ya media tulizo nazo na nini, mnaweza mkakaa upande huu na huu, kushoto na kulia kwangu, lakini wito huu na masharti. Ni mtu ambaye unasema, Pastor, akili yangu imejazwa mawazo machafu, ngome zimejengwa za hatia, ngome zimejengwa za kushindwa, ngome zimejengwa ambazo natamani leo Yesu aziangushe. Hizo ngome unazijua we mwenyewe, na kuomba upige hatua, utembee uje hapa mbele. Inawezekana tusitoshe wote, lakini angalau hata ukipiga hatua chache kuja mbele, watakaoweza kufika hapa sawa, ambao wataishia hatua moja mbili yatosha. Lakini unasema, mchungaji, kuna ngome natamani zitolewe katika akili yangu, zitoke hizi ngome, ngome za hatia, ngome za kushindwa, ngome chafu, mawazo yasiyofaa. Sogea hapa mbele. Naomba ile timu kama ipo karibu waje na wimbo wetu mkuu, Mrithi Ufalme. Musikilize vizuri maneno ya huo wimbo. Ile timu kama wapo karibu wanaweza wakashika mic zao sasa. Wimbo huo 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 ambao tunaofahamu, usikilize vizuri, ndipo utasikia maneno yake yanapopelekana na hiki ambacho tunakisema sasa hivi. Na wote tutauimba huu wimbo kwa kutafakari.
Mrithi ufalme kwani walala, karibu wokovu wasinzia. Amka, simama,
Uvae silaha haraka sana, saa zapita.
haraka sana, Mrithi ufalme mbona kawia, mbona upokei zawadi?
Sikiliza hiyo. Mbona upokei zawadi zako?
Haya uvae Mwokozi yuaja, haraka umlaki afikapo. Mataifa makuu ya dunia yapigana na kujiangusha. Usizihofu dalili mrithi, ishara zote hazikawi.
Stop hapo kidogo, piano iendelee wakati nikielezea hili. Hilo fungu ambalo tumelipita sasa hivi tutalirudia tena. Maana yake ni kwamba hata kama ukisikia dalili za siku za mwisho, Mataifa yanapigana vita, magonjwa, corona. Umesikia hiyo eh? Anasema hizo dalili wewe ni mrithi, usizihofu. Huna haja ya kuziogopa. Kwa nini? Sasa wewe ni mrithi, kuna nguvu inakulinda tayari. Zisikutishe hizo. Utasikia uchumi unaanguka, utaanguka kwao, lakini kwa warithi unainuka zaidi. Usizihofu dalili hizi, usitishiwe. Wewe uko salama mikononi mwa Yesu. Rudia tena hilo fungu.
Mataifa makuu ya dunia yapigana na kujiangusha.
Yapigana.
Usizihofu dalili mrithi, ishara zote hazikawi.
Endelea fungu linalofuata.
Sitazame anasa za dunia, kwani hayo yapita upesi.
Anasa zisikutishe hizo, hizo ni za muda tu.
Zivunje kamba
Zinazokufunga mrithi ufalme njoo karudi.
mrithi ufalme,
Zivunje kamba, rudia tena. Zivunje kamba zinazokufunga.
mrithi ufalme njoo karudi.
Anasema kazi ya hizo kamba anayeweza kuzivunja, anasema kama we mwenyewe huzivunji, hakuna ambaye atazivunja. Mpaka we mwenyewe uamue kusema haya mawazo machafu siyataki. Tunaangusha ngome. Wewe unatakiwa katika akili yako hizo ngome zitamkie maneno ya kuziangusha. Haleluya. Yeriko haikuanguka kwa maguvu, ilianguka kwa kelele. Ndani ya akili yako mawazo machafu yanapokuja, mawazo ya kushindwa, mawazo ambayo yanatawala mwili wako, mawazo ambayo umeshindwa kuyaacha, yaambie, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, wewe ngome akilini mwangu, dondoka. Itaanguka. Mwinjilisti Magoti, unapokuja hapa mbele, nakusihi kila mtu aliyeko hapa, ndani ya moyo wako ile ngome ya fikra mbaya iambie kwamba ianguke kwa jina la Yesu Kristo, na itaanguka. Utakuwa kiumbe kipya kuanzia leo.
Funika macho yako tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya somo la leo. Umeturuhusu tukufahamu katika upya mwingine. Umeturuhusu tuweze kukujua katika namna ya tofauti. Hakika wewe utabaki kuwa Mungu siku zote. Tunakushukuru ya kwamba umetufanya tuwe watoto wako na umetuhakikishia uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, tukujue wewe Mungu wa kweli. Tusiyajue mengine tena. Tusiruhusu akili zetu kuiangalia mengine, bali tukujue wewe Mungu wa kweli na mwanao Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya David Mbaga. Asante kwa ajili ya kambi hili. Asante kwa sababu uko mahali hapa. Na kwa sababu Kristo uko mahali hapa, tunaomba sasa ujidhihirishe. Kama kuna mtu kati yetu yuko hapa ambaye akili zake zimetengeneza ngome na shetani anaifurahia hiyo ngome, ewe shetani, kwenye hizo akili tunakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Toka, vunja hiyo ngome yako, toweka na mtoto wa Mungu kuanzia sasa akili zake zikawe ni akili za kuwaza yaliyo mema tu, zikawe ni akili za kuwaza kushinda, zikawe ni akili za kuwaza kusonga mbele, zisiwe tena akili za kuwaza nyuma, zisiwe akili za kuwaza ya kwamba hayawezekani. Asante Yesu, kwa sababu mchana wa leo ngome zote za adui ndani ya akili zetu zinaangushwa na wewe, zinaangushwa na wewe. Na masaa haya kila ngome ianguke, ngome ya shetani ianguke, ngome yoyote ya shetani ianguke, ianguke, ianguke kwa jina la Yesu. Kila ngome iliyovuruga akili itoke na tukawe huru. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Tunaporudi kwa vipindi vingine, tunarudi tukiwa na akili nzuri. Hatutawaza dhambi tena, hatutawaza mabaya tena. Kuanzia sasa tunawaza upendo wako, tunawaza furaha ya kukaa na wewe, tunawaza amani ya kuishi na wewe. Akili zetu zikajazwe na wewe, zikajazwe na wewe, tukaongee habari zako, tukaongee mafanikio, tukaongee uponyaji, tukaongee ushindi kwa utukufu wa jina lako. Mungu wetu, mbariki mchungaji David Mbaga, bariki wanenaji wote katika kambi hili. Mchungaji wetu wa mtaa Baraka ukambariki, viongozi wanaoshirikiana naye ukawabariki. Kambi hili likawe ni kambi ambalo watoto wako wanakutana wewe moja kwa moja. Ndivyo tunavyokuomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana wabariki sana.
Jamani, ninaomba kwa ajili ya muda wale wageni wahudumu wote pamoja na wachungaji na wake zao ambao wametu